Naitwa Emmanuel Isaac Karongoji, ndiye mwalimu mkuu wa timu ya Mwanza Veterans. Ziara ya kimichezo ambayo tulifanya Zanzibar, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tulienda salama na kurudi salama. Lakini katika ziara hiyo tulicheza michezo minne. Michezo mitatu tulicheza Zanzibar. Mchezo wa kwanza tulicheza na timu ya Mafunzo ambayo ndio walikuwa wenyeji wetu, na matokeo yalikuwa tulishinda bao 4-0. Mchezo wa pili tulicheza na timu ya Zanzibar All Star. Matokeo yale tulitoka nao 2-2. Lakini mchezo wa tatu tulicheza na Mlandege Veteran Sports Club. Katika mchezo huo tulishinda jumla ya mabao 8-2. Lakini mchezo wa nne tulicheza wakati tunatoka Zanzibar, tulicheza pale Dar es Salaam katika uwanja wa TRA na tulicheza na timu ya Mipango Veteran. Mechi ile pia tulitoka bao 3-3. Kwa hiyo katika ziara yetu ukiangalia namna matokeo ambayo tumeyapata, ninaweza kusema ni ziara ya mafanikio kwa sababu tumeshinda mechi mbili na tumesare mechi mbili. Kwa maana hiyo yale maandalizi ambayo nilikuwa nayasema nimeona faida yake kule na matokeo yake yamekuwa mazuri kabisa kwa namna ambavyo tulivyocheza mechi za kule Zanzibar. Lakini jambo lingine nipende kuwashukuru sana uongozi wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar kwa namna walivyotupokea na namna walivyotuenda tulipokuwa kule. Kila kitu kilienda sawa. Kupitia nafasi hii tunasema wabarikiwe sana. Na huu uhusiano ambao tumeupata, tumepata marafiki kule, lakini nje ya football pia tuliweza kufanya utalii. Tumeweza kufanya utalii sehemu mbalimbali, ikiwa kwenda nyumbani kwa Mheshimiwa Rais kule Kizimkazi. Tuliweza kufanya utalii wa kule, lakini pia katika utalii wa shamba la Chuo cha Mafunzo Zanzibar tuliweza kujifunza mambo mengi sana, hasa kuhusu mazao ya kibiashara na ya chakula. Kwa maana hiyo tumepata faida kubwa sana, kwani ukiangalia katika timu yetu hii miongoni mwa wachezaji wengi wengi walikuwa hawajawahi kufika kule. Kwa maana hiyo ni faida kubwa kwetu, lakini pia tumshukuru sana kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar kwa namna alivyotupokea na namna alivyotuhandle. Kutokana na ziara hiyo, kwanza kabisa tulienda vizuri na kurudi salama. Tunashukuru sana kwa wadau, wachezaji waliweza kutusupport katika ziara hiyo, kwa sababu tulienda hatukupata tabu yoyote kuhusu malazi, usafiri, chakula, toka tunaenda mpaka tunarudi. Kwa maana hiyo tunaweza kusema tunawashukuru sana sehemu ambayo walitusupport, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea.
Mimi naitwa Abubakar Zebo, ni mwanachama na mmoja wa waanzilishi wa Mwanza Veteran Football Club. Kuhusiana na ziara yetu ya Zanzibar ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Tulikwenda, tuliondoka hapa Mwanza siku ya Alhamisi, tukafika kule Zanzibar Ijumaa, na tulipofika tumepokewa vizuri sana na wenyeji wetu ambao walikuwa ni jeshi la magereza Zanzibar, wanaitwa Mafunzo. Ijumaa hiyo tulipofika tulicheza mechi moja na wao Mafunzo Veteran na tukawafunga. Jumamosi tukacheza na Zanzibar All Star, wakina Nasoro Mwinyi Bwanga, wakina Hamza Kidilu, Ramadhani Hamza Kidilu, walikuwepo wengi, mpaka kocha Ahmed Morocco alikuwepo, kocha wa Taifa Stars alikuja. Kwa hiyo tulicheza na tukawafanikiwa pia kuwafunga. Tulitoka draw 2-2. Alafu mechi ya mwisho tulicheza na timu ya Mlandege Veteran ambao wako wa maveteran wa zamani wakina Sabri Ramadhani China. Mchezo ulikuwa mzuri, tuliwafunga goli 8-2. Lakini timu nzuri ambayo ina maveteran wako, unaona kabisa talent zile za zamani, vile vipaji vya zamani ambavyo vijana wanapaswa kujifunza. Lakini baada ya hapo tulitoka Zanzibar tukarudi Dar es Salaam, tukacheza tena mchezo mmoja. Ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ya Sabasaba, tukacheza na timu ya Mipango Veteran ambao tulitoka draw ya magoli 3-3. Ziara yetu ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Cha kwanza tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa wale wenzetu. Wenzetu wana upendo sana. Tumejifunza kitu na tuna deni kwao kubwa la kulilipa. Ule upendo. Sisi tumetoka Tanzania bara huku tumekwenda Zanzibar kwa wenzetu wa Zanzibar kule ambao wote ni Tanzania, lakini wametuonyesha upendo mkubwa. Na hii ni tafsiri kubwa kwamba muungano wetu ni imara na unaendelea kudumu. Tumepokewa na Deputy Commissioner wa Jeshi la Magereza Zanzibar, Afande Mgaza, katupeleka sehemu ya kupumzika, tumekaa, wametukarimu kila namna. Lakini pia wametupeleka mpaka nyumbani kwa mama Kizimkazi Zanzibar, kwa mama yetu rais wetu Kizimkazi. Tumefurahi kwa kweli. Kizimkazi ni kamji kazuri sana, kanapendeza. Tumepelekwa mpaka kwenye pango la maji kule, wametutembeza, tumefanya utalii wa ndani, tumeenjoy kwa kweli. Lakini ukarimu ambao umetuonyesha wenzetu wa kule, Ni jambo kubwa sana. Lakini mwisho wa siku walituaga, wakatuandalia na bendi ya muziki, wakatupiga na nyimbo zile za Kibati, ngoma ile ya Kibati. Kwetu sisi tuliona ni heshima sana, ile ngoma ni ya heshima sana. Kwa hiyo tulifurahi, tunamshukuru kamishna wa jeshi la magereza Zanzibar pamoja na yule afande deputy commissioner. Wametusapoti, wametupokea, wamefanya kila ambalo linawezekana. Kwa kweli wametupa deni kubwa. Tuna jambo kubwa la kuwalipa watakapokuja Mwanza.
Naitwa Lucas Theodori Mhoja, mwenyekiti wa Mwanza Veteran. Kwa kweli mimi nashukuru sana, vijana wamekwenda, wenzangu wamekwenda salama na wamerudi salama, wamecheza mchezo mzuri na wenzetu kule wametupokea vizuri sana, haijawahi kutokea. Najua kabisa kwamba tuna deni kubwa sana la mapokezi waliotupokea, na sisi tutawakaribisha, tutawafanyia hivyo hivyo kama desturi yetu tunavyoweza kuwafanyia timu zingine zinazotoka mikoa mingine. Wamepokelewa vizuri sana na imekuwa na mafanikio sana kwa sababu wamefanya utalii wa ndani, wametembelea sehemu zote za muhimu tulizokuwa tukizisikia na wameweza kufika na wamefurahiwa sana. Au na washukuru sana kwa sababu kuna sapoti ambao walitupa mpaka kupata mafanikio ya kwenda kule Zanzibar. Wametufadhili wengi, siwezi kuwataja kwa majina, lakini isipokuwa lazima niseme majina mawili, hasa mfadhili wetu Mambo ya Fuso, Salum Tunza, wametusaidia sana. Pia mkuu wetu wa mkoa ametupa support kubwa, wadau mbalimbali, tunashukuru sana.